Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Katika Maneno Ya Sayyidna Ali radhiallahu anhu, hikma zake, anasema: ajibtu lilbakhil yastajilu alfaqr alladhi minhu harab wa yafutuhu alghina alladhi iyyahu talab fayaishu fi dunya aisha alfuqara wa yuhasabu fi alakhirah hisab alaghniya. Sayyidina Ali karamallahu wajha anasema katika hikma hii, ajibtu lilbakhil yastajilu alfaqra alladhi minhu harab wa yafutuhu alghina alladhi iyyahu talab fayaishu fi dunya aisha alfuqara wa yuhasabu fi alakhirati hisab alaghniya. Na maana maneno haya anasema Sheikh, anasema karamallahu wajha Sayyidina Ali, ajibtu lilbakhil, nashangazwa sana na yule bakhili. Bakhili yastajilu alfaqra alladhi minhu harab, anakimbilia mbio leo fakiri ambao yeye mwenyewe alikuwa akiogopa akiukimbia, anaukimbilia ufakiri ule ambao alikuwa akiukimbia. Na maana yake nini hapa? Maana yake kwamba anafanya kila njia ili asiwe fakiri, anakusanya pesa hatumii, anajikhini, anakaa na njaa wakati mwingine, anakula kidogo, anakula vilikuwa virahisi au vibovu, yote kwa sababu ya nini? Anaona uchungu kutumia pesa alizokuwa nazo. Sasa maisha gani anaishi hayo? Si maisha ya fakiri yule asiokuwa na chochote. Kwa hivyo anasema ajibtu lilbakhili, nashangazwa sana, naona ajabu kwa bakhili, anakusanya mali yake, alladhi jamaa mala wa addada, anakusanya akizihesabu tu, bado hazijafika, bado anataka kuwa tajiri. Kwa hivyo anajikhini, anaishi maisha ya kifakiri. Yeye bakhili anauhimiza ufakiri, yastajilu alfaqr, na alhali yeye ndo anaukimbia, anataka awe na mali nyingi, asiwe fakiri, kumbe anaishi maisha ya kifakiri. Alladhi minhu haraba, ameukimbia, kumbe anauendea ule maisha yale yale ya ufakiri. Wayafutuhu alghina, na utajiri unampita hivi hivi. Yafutuhu alghina, utajiri unampita hivi hivi, siku moja baada ya moja, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, yuko katika hali ile. Mali aliyokuwa nayo hatumii kitu katika mali hiyo, anaiweka tu. Kwa hivyo utajiri una maana gani? Umekaa tu bila kutumia pesa zako. Wayafutu alghina alladhi iyahu talab, unampita hivi hivi ule utajiri ambao yeye ndo alikuwa akiufuatilia. Ana mali lakini fakiri. Fayaishu fi dunya aisha alfuqara, basi mtu huyu anaishi duniani maisha ya mafakiri. Mali anayo lakini hatumii mali ile, atapokufa ataziwacha. Hata zurtumul maqabir alhaakum takathur, kumekushughulisheni kukusanya. Hata zurtumul maqabir, kalla sawfa ya'lamun, wataona siku hiyo, kwa sababu kila alichokichuma kile kitakuwa ina hesabu yake, sin jim, swala na jawabu, question and answer. Kwa hivyo wayuhasabu fil akhirah hisab al-aghniya, atahesabiwa kama watavyohesabiwa matajiri siku hiyo. Hesabu ya fakiri hesabu yake ndogo. Akina Saidina Ali hao, Saidina Ali anapita tu bila tabu katika masala ya ufakiri na umaskini, hana hesabu kubwa. Naam, maana hicho chakula chake siku nyingine hakipati cha kutosha cha siku moja. Lakini Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, yeye ndo alikuwa mtu mwenye mali.
Na tena alikuwa akijitahidi kuhakikisha kila mwenye haki aipe haki yake, pesa za sadaka, pesa za zaka, pesa za kila mwenye haki yake. Na hata hivyo hisabu yake atapohesabiwa siku hiyo mpaka jasho litamtoka. Wa yuhasabu fil akhirati hisab al-aghniya, atahesabiwa hisabu ya matajiri. Kwa hivyo kinachomshangaza Sayyidina Ali radhiallahu anhu ni kwamba yule bakhili kama anauhimiza ufakiri, ana mali lakini anaishi maisha ya kifakiri. Ule alikuwa akikimbia na kusanya ili asiwe fakiri, kumbe anaishi maisha yale, na utajiri unampita hivi, na ndio alikuwa akitaka kuwa tajiri, unampita hivi. Sasa basi anaishi duniani maisha ya kifakiri, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mali yote aliyochuma ataulizwa, min aina iktasab wa fima anfaq, amekusanya hizo kwa njia gani na ametumia kwa njia gani. Na hapa nakuja kisa cha, ingawa ni kisa lakini mna ibra ndani yake. Yule mfalme aliagiza watoto wake, nikifa mimi siku ya mwanzo msinilaze mimi, mtafute mtu yote, mpeni mali anayotaka, basi alale kwa siku moja ili alawe ipite siku ya masuala ya malaika wawili. Baada ya kufa akatafuta mpaka wamehangaika, wewe hajapata, mpaka mmoja maskini kutupwa, hana chochote ila ng'ombe, punda mkongwe na shoka lake taabani na kamba mbovu karibu na kukatika na kuoza. Akaambiwa, akamshikilia aje kulala siku moja ndani ya kaburi, basi usiku ule tu mpaka upite ule wakati wa masuala, halafu baadaye atatolewa. Kakubali na mali chungu zima atapewa. Ile sikuja kutolewa baadaye, kakimbia mbio, ngoja njoo chukua mali yako tulokuahidi. Akasema sitaki chochote, ikiwa kamba mbovu nilokuwa nayo na shoka bovu na punda mkongwe na masuala tokea usiku mpaka alfajiri na kupigwa masuala kuhusu vitu hivyo tu, pesa hizo umezipata wapi? Mti gani umekata? Shamba la watu au si shamba la watu? Kamba ile umenunuaje? Sijui haya masuala mpaka hiyo ikiwa hivyo tu ni masuala kama hivyo, kefu utajiri tena? Kwa hivyo huyu mtu yuhasabu fil akhirati hisaba al-aghniya, hisabu kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atusaidishie katika hisabu zetu inshallah.